Wachimbaji migodi katika kaunti ya Migori wanaitaka serikali kuwasaidia kupata soko la uhakika la dhahabu yao ili waepuke uporaji kutoka kwa wafanyabiashara. Licha ya kaunti hiyo kuwa miongoni mwa wazalishaji wa juu zaidi wa dhahabu nchini, wachimbaji hao katika kaunti hiyo wanadai kuwa shughuli ya uchimbaji madini haiwafaidi kikamilifu kwa sababu ya ukosefu wa soko bora na la kutegemewa. Wachimbaji hao huuza dhahabu yao kwa wafanyabiashara ambao hununua gramu ya dhahabu kwa shilingi 7,000, lakini wanaiuza kwa shilingi 10,000 kwa wafanyabiashara wengine wa dhahabu katika mji wa Migori. Mwenyekiti wa muungano wa wachimba madini kaunti ya Migori, Kefas Ojuka, alisema wanachimbua takriban kilo 8 za dhahabu kwa wiki katika kaunti ya Migori ambayo inakisiwa kuwa na thamani ya takriban shilingi milioni 56.
You can buy 1 gram, and then when it's taken to Migori, it is around 10,000. But now the challenge is, as much as they pay as low as 7,000 and they go and sell it at as much as 10,000, why do we still compel to sell to them? One, you will find that as an individual, you can only get up to 1 gram. 1 gram, you cannot take it to Migori and do the plating and you get paid the 10,000 that they are being paid.
These areas, we have not been issued with the licenses. Could it have been like that? Then I think these miners, they are not all that bad. They are not all that down. They are not all that up. They are here in between. So our prayer as miners, we need to see the value of our gold. There is a possibility that gold, okay, it is a mineral that everyone now understands what gold is. But we need to now change our lives because it's only miners who are actually in possession of this number of kgs we are mining here.